بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Shaaban mwaka 1439, katika darsa ya risala Atharu al-Fitan لفضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulizungumzia katika darasa iliyopita al-atharu al-awwal, athari ya kwanza ya watu kuingia katika mambo ya fitna, insirafu an-nas 'an al-ibada. Tukalieleza hilo, kusoma maelezo aliyotaja Sheikh hafidhahullah. Na leo biidhnillah ta'ala tutaanza na al-atharu thani, athari ya pili inayosababishwa na fitna. Na hizi athari ukizitizama kwa makini katika fitna ya aina yoyote utakuta zipo. Ikiwa kuliwahi kutokea fitna ambayo uliishi ukaiona, utaona haya mambo mbele ya macho yako. Na ikiwa hujawahi kukutana na fitna, walillahi alhamdu wal minna, na Allah atuepushe sote kutokamana na fitna, basi ujue hizi ndio athari zake. Al-atharu athani sarfu an-nasi 'anil ilmi wal ulama. Fitna ni sababu ya kuwaweka watu mbali kutokamana na ilmu na kuwaweka watu mbali kutokamana na wanawavyuoni. Na hili ni jambo muhimu sana, atakikana Muislamu alielewe ili asije akatumukia katika fitna, athari hii ikampata. Min athari alfitna au min athari alfitani wa awaqibiha, katika athari za fitna na mwisho wake mbaya, annaha tasrifu an-nasa an majalis al-ilmi wa mujalasati al-ulama. Fitna ni sababu ya kuwaweka watu mbali na vikao vya ilmu na kukaa na wanawavyuoni, wa taallumi al-ahkam, na huwaweka watu mbali na kujifunza ahkam za kisheria, wa maarifati ad-din, na kuijua dini yao. Watakunu alqulub mashghula, zile nyoyo huwa zimeshughulishwa na mambo ya fitna. Wafiha naru alfitnati mutaajjija, na zile nyoyo ule moto wa fitna wawaka. Fala yatma'innu li talab alilm au li talab ilmi, ule moyo haupati utulivu wa kutafuta ilmu. Wala yuqbilu ala mujalasati alulama, wana watu hawaelekei katika kukaa na wanawavyuoni, bali yakunu munsarifan an dhalika kullihi, bali utamwona yuko mbali kabisa, amejitenga kabisa na mambo hayo yote, vikao vya ilmu, kukaa na wanawavyuoni, amekaa mbali kabisa.
Bal azyada min dhalika wa a'zam annaha tufdi ay alfitna بكثير من الناس إلى انتقاص العلماء واحتقارهم. Bali zaidi ya hayo na kubwa zaidi ni kuwa hizi fitna zapelekea wengi katika watu kuwatia upungufu wanawavyuoni na dosari na kuwadharau, kaona wanawavyuoni si chochote. Wa adami ma'rifati aqdarihim, na kutojua cheo chao katika mujtamaa. Walwaqi'ati fihim, wakawa ndimi zao ni zenye kuwasimanga wanawavyuoni na kuangukia katika ardhi yao, fi a'radihim wanail minhum. Watu waweza kuwa wamekaa vikao vyao, hasa hivi vikao vya sirisiri vya wanafunzi, wamzungumza yule mwana wa chuoni fulani, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha. Alim ambaye ana cheo kikubwa katika mujtama, lakini watu wakamzungumza vibaya. Na hili liko wazi, imeonekana katika fitna. Kwa mfano katika asri tunaoishi, nani asiyefahamu cheo katika watu wa sunna, cheo cha Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala? Nani asiyejua? Ukaona watu wamekaa kipembeni wamzungumza Sheikh Rabi' kwa ubaya. Kwa nini? Aeleza hapa kama itakavyokuja katika maelezo hapa, na mfano mzuri sana. قد جاء في الحديث عن نبينا عليه الصلاة والسلام أنه قال ليس من أمتي. نمتوم صلى الله عليه وسلم ليس من أمتي، kuonyesha kuwa lile jambo atakalolitaja hapa mbele ni katika madhambi makubwa, katika kabair dhunub, si katika umma wangu, wala haikusudiwi kuwa ni kafiri, la, lakini kile anachokifanya ni kikubwa. Man lam yarham saghirana, yule asiyekuwa na rahma na huruma kwa mdogo wetu. Wayuwaqir kabirana, kumheshimu mkubwa wetu kiumri. Wayarif lialimina haqqahu, na si katika sisi asiyejua haki ya mwana wa chuoni. Mwana wa chuoni kati yetu sisi ni lazima tujue haki yake. Tizama zilipozuka baadhi ya fitan kule nyuma, wallahi ikafikia watu kuwazungumza wana wa vyuoni kwa mazungumzo mabaya sana. Kaona hizbiyun wakawaita majina mbalimbali ulama wa sunna wakati huo, Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Albani na wengineo katika wanaovyuoni, wakawaita kwa majina ya kila aina. Fitna inapozuka, hii ndio inavyokuwa hali. ففي الفتنة يقع كثير من الناس في انتقاص العلماء واحتقارهم ولمزهم وهمزهم والطعن فيهم والتقليل من شأنهم ورميهم بالأوصاف العظيمة. Katika fitna wengi katika watu huingia katika kuwatia dosari wanawavyuoni, kuwadharau, kuwasengenya, kuwafanyia tani, والتقليل من شأنهم, na si chochote, ni kama jambo lake ni dogo sana huyu mwana wa chuoni. Waramyihim bil awsaf al azima, na kuwatupia sifa mbalimbali kubwa kubwa mbovu ambazo hawana. Huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha, kila aina ya maneno. Yatajarra'u ala maqami al ulama jur'atan safira, ule ujasiri mbovu sana unaona wanaokuwa nao watu kama hao, ujasiri mbaya sana, jur'atan sayyi'a. Wadhālika kulluhu min athari alfitan wal'iyadhu billah, na yote haya ni katika athari au yasababishwa na fitan zinapozuka.
Na ukitokea fitna, bora kulazimu ukimya, lazimu ukimya, tulia. Ama ikishakuwa iko wazi, basi hapo unaweza kuzungumza, hili jambo liko wazi. Leo utapata baadhi ya wanafunzi, tena mwanafunzi aweza kuwa ni mwanafunzi mdogo, jambo ambalo lishapita halas, wanaoviona wamelizungumza na kuliweka wazi kabisa, bado yeye amekakamaa tu katika ule upande wa dhidi, kisha atoa hoja za ajabu ajabu, utamkuta mtu kadha, kwa nini kadha, kwa nini kadha, bila ya hoja yoyote. Katika hali kama hii sasa atawekwa wazi mtu kama huyu kuwa huyu sasa ndio atafuta nini? Fitna. Na watu wote katika hali kama watasimama katika ni fitna, wakati watu hawafahamu haki iko wapi, twende wapi, tuelekee wapi, pale kaa kimya, tulia, jishughulishe na ibada, jishughulishe na ilmu, jishughulishe na kukaa chini ya wanaovyuoni na kuwasikiliza. ومما جاء في هذا المعنى من الأخبار التي تروى في التاريخ، katika yale yaliyopokelewa katika maana haya tuliyotaja, habari ambazo zimepokelewa katika tarikh, annahu lamma kanat fitnatu Abd الرحمن ibn al-Ash'ath, huyu bwana fitna yake ilikuwa kubwa mno, kubwa sana, wakati wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Naweza kurejelea katika vitabu vya tarikh na siyar ukasoma fitna Abdurrahman ibn Ash'ath. وقد دخل في هذه الفتنة عدد من القراء وكثير من الناس. Idadi kubwa katika qurra, wasomi wa Qur'an wa kisawasawa na wasomi wa dini wameingia katika hii fitna, na idadi kubwa zaidi ya watu kwa kuwa wameona wale wameingia na wao pia wakafuata. Haiwezekani bwana, fulani na fulani na fulani wako pale, kisha ile ni batil, wakaingia. وقد دخل في هذه الفتنة عدد من القراء وكثير من الناس. لما كانت هذه الفتنة انطلق نفر من الناس فدخلوا على الحسن البصري. وتokea hii fitna, wakakusanyika kikundi cha watu wakasema twende zetu kwa Hasan al-Basri al-Imam, tukamuulize kuhusu hii fitna, rai yake nini. Na wapo watu wa namna hii, kutokea fitna wenda kuuliza, na hili ni jambo zuri, lakini itategemea sasa baada ya yule mwana wa chuoni kukueleza lile jambo, je, utafuata rai ile ama utaikataa? Hapa ndio kwenye mtihani. Ama jambo la kwenda kuwauliza wanaovyuoni ni kheri kubwa, ndio inavyotakikana katika fitna yoyote, watu warejea kwa ulama, watu warejea kwa ulama, wala sio kwa watu ambao wajiita kuwa ni wanaovyuoni wala hawamo. Angalia fitna iliyotokea Suria, iliyotokea Libya, fitna zilizotokea Masar na kwingineko, kwa sababu watu hawakurudi kwa ulama, wamerudi kwa watu wanaoitwa ulama wala si katika maulama. Fitna zikawa ni kama mnavyoziona mpaka leo. Sahawa wakakusanyika wakaenda kwa Al-Hasan al-Basri rahimahullah al-Imam, wa huwa imamun min ajillati ahli al-ilmi, katika watukufu wanaovyuoni, imam wa faqihun min kibari fuqaha al-Islam, ni faqih katika fuqaha wakubwa wa Uislamu. Dakhalu ala al-Hasan al-Basri faqalu, wakaingia kwa al-Hasan al-Basri wakamwambia, ma taqulu fi hadha at-taghiya al-Hajjaj, wasemaje kuhusu hili jitu hili lililotupa mipaka jiovu kabisa, al-Hajjaj alladhi safaka ad-dam al-haram wa akhadha al-mal al-haram wa taraka as-salata wa fa'ala wa fa'ala. Huyu bwana amemwaga damu ya haramu, amekula mali ya haramu, Huyu bwana amewacha swala, amefanya. Kuna mengine hata hayamo. Pia watu watayabandika wakati wa fitna. Wadhakaru lahu min af'ali al-Hajjaj, wakamuorodheshea vitendo vya al-Hajjaj. Na haya wameyataja ili kufanya nini? Ili kutaka kuiandaa ile fatwa. Haja yao ni kuiandaa ile fatwa, ili atoe fatwa kulingana na kile wanachokitaka wao. Na hivi ndivyo inavyokuwa mara nyingi katika fitna. Utawakuta watu huandaa yale maswali kwa wanaovioni, wakifikiria wale wanaovioni hawafahamu. Walillahi alhamdu wal minna, wanaovioni wetu waelewa. Na hata ukajaribu kufanya talbis na kujificha, utafichuka. Allah subhanahu wa ta'ala atakufedhesha. Wangapi ambao walitasattar wakajifanya wako na wanaovioni, wakajiliza kwao, lakini mwisho wa kwisha Allah akawafedhesha. Kwa maulama wafahamu, waelewa. Hawa wakamweleza Hajjaj ana sifa hii, ana sifa hii. Si kuwa Al-Hasan al-Basri hajui, yajua. فقال الحسن البصري رحمه الله: أرى ألا تقاتلوه، mimi rai yangu naona msimpige vita Hajjaj. فإنها إن تكن عقوبة من الله أي تسليط الحجاج، ikiwa hii ni adhabu Allah ametusalitishia sisi Hajjaj yetu, fama antum biraddi uqubata Allah biasyafikum, amwezi kuirudisha adhabu ya Allah kwa panga zenu. Tutoupanga huo ndio utapigana adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, la uwezi. Wa in yakun bala, na ikiwa ni mtihani Allah ametupa tu, fasbiru hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Ikiwa ni mtihani tu Allah ametupa, subirini mpaka atakapokuhukumu Allah, na yeye ndiyo mbora wa kuhukumu. Fakharaju min indihi, vijana wakatoka kutoka kwa al-Imam al-Hasan al-Basri, wa hum yaquluna nuti'u hadha al-ilj, huku watoka sema tumtii, tumsikize huyu punda wa mwituni. Mbona mwanachuoni imam amekuwa punda milia, punda mwitu, tukae tulisikize hili dude hili. Na ni wao wenyewe waliokwenda kuuliza rai, wakaikataa rai hii ya huyu mwanachuoni. Na leo ndio inavyokuwa kila watu wa fitna. Nakumbuka vizuri sana katika hizi fitna zinazoendelea leo, Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ah alipolizungumzia akasema hii ni fitna, damu zitamwagwa za Waislamu, tatokea ufisadi. Watu wakasema ulama usalatin, hao nao vioni wa wafalme hao, achana nao, fatwa zao zenyewe hawazitoi mpaka walazimishwe. Unaona, sufaha wazungumza maneno kama haya, fatwa zao hazitoi mpaka walazimishwe ndio watoe fatwa. Walamma waqa alfas ala arras, shoka lishatumbukia ndani ya kichwa, ndio jua walikuwa wakweli wale. Na hapo tizama, wakamzungumza vibaya al-Hasan al-Basri rahimahullah, wakatoka. Falamma taajjajat alfitnatu fi nufusihim, ile fitna zilivyowaka katika nafsi zao, indama yaqulu alalimu qawlan la yuwafiqu ahwaahum wala yamshi ma'a muyulatihim wa tawajjuhatihim ra'san yat'anuna bihi. Wallahi, katika kila fitna ndio inavyokuwa. Ikiwa mwanawachuoni atazungumza kwa maneno ambayo hayaafikiani na matamanio ya nafsi ya wale waliokwenda kuuliza, basi moja kwa moja waelekea katika kumfanyia taani yule mwanachuoni. Sallallahu alaihi wasallam. Na ndio mara nyingi katika fitna yoyote inapotokea, ikiwa mtu haijui haki iko wapi, anyamaze kimya, lakini sikio lake zaidi liwe kwa nani?
Kwa wanaovioni wakubwa, awasikilize wasema nini. Waweza kuwa wewe unachokiona ni kwa sababu ya mapenzi yako juu ya jambo fulani uliokuwa nayo. Kama hawa watu wapenda kheri, wakitarajia kuwa tutamuondoa Hajjaj kisha watu warudi katika kheri. Lakini kuna mambo ayaona yule mwanawachuoni ambao mimi na wewe hatuyaoni. Tulia, sifanye haraka. Allah subhanahu wa ta'ala atalidhihirisha lile jambo. Napodhihirika hata likaenda kinyume na matakwa ya nafsi yako, ni lazima ufuate, kwa sababu haki si vile unavyotaka wewe, haki ni anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walau ittaba'a alhaqqu ahwa'ahum lafasadat as-samawati wal ardh. Mahaki ingekuwa yafuata matamanio ya watu, basi zingefisidika na kuharibika mbingu na ardhi. والطعون ممن أشربوا الفتنة في أهل العلم لا حد لها في قديم الزمان وحديثه. Kule kuwafanyia tani kutokamana na watu ambao wamekunywa zile fitna, kuwafanyia tani wanawavyuoni ni jambo ambalo halina mipaka katika zama zilizopita na zama za leo. Rubbama ramauhu bimudahana, rubbama ramauhu biamala. Yule ajipendekeza, yule ni amil, ni agent yule, wafanyia kazi wale wakubwa, angalieni. Ndio maana tuwafatwa kama ile. Rubbama ramauhu biawsafin wa alqabin la hadda laha, na wakati mwingine wakamtupia na kumfanyia tani na kumtupia sifa na kumpagaza mambo ambayo hayana mipaka. Wallahi washaitwa watu Mayahudi. Sheikh Al-Albani ashaitwa ni Yahudi yule. Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, yani si Muislamu, ni Yahudi. La ilaha illa Allah. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, a'ma al-basar wal-basira, khawariji. Kwani fatwa fulani ametoa hivi. Sheikh Ibn Uthaymeen kadhalika. Na wengi katika wanaovyuoni wametupiwa kila aina ya sifa mbovu ambazo hazina mipaka. Falfitanu tujarri'u an-nas ala maqami al-ulama, fitna za wafanya watu wana ujasiri katika heshima za wanaovyuoni na vyeo vyao. Wantiqas al-ulama, za wapelekea watu katika kuwatia dosari wanaovyuoni, wa tahtiri al-ulama, na kuwadharau, walwaqi'ati fi ahli al-ilmi, na watu kuingilia irdhi na kuwazungumza vibaya wanaovyuoni. Wa hadha min akhtari ma yakunu ala al-insan, ihdhar. Hili ni jambo la hatari sana ambalo mtu aweza kuwa nalo. Wallahi tutahadhari sana, tuchunge sana. Allah tuepushe sote na fitna. Hamana Allah jami'an min dhalika. Thumma inna haula'i an-nafar alladhina qalu lil-Hasan عن البصري هذه المقالة ولم يستجيبوا لنصحه. Kisha wale mabwana ambao walimwambia al-Imam al-Hasan al-Basri yale maneno na hawakukubali nasaha zake, kharaju ma'a ibn al-Ash'ath faqutilu jami'an, walitoka pamoja na Ibn al-Ash'ath wakauawa wote, hakuna aliyebakia, wote waliuawa. Falam yuhassilu khairan ولم يستفيدوا أيضا من نصائح أهل العلم, hawakupata khairi wala hawakufaidika na nasiha za ahli alilmi. لأن أهل العلم أصبح ليس لهم مقام عندهم, sababu wanaoviona imekuwa hawana maana tena mbele yao. Juzi alikuwa mheshimu ni mwana wa chuoni, leo hana maana yote mbele yake kwa sababu ya fitna iliyotokea. Kwa nini hakusimama na yeye katika fitna? Walaysa likalamihim ayu i'tibarin au ayu sha'n, wala maneno yale mwanachuoni kwa wao hayana i'tibari yote wala hayazingatiwi wala hayana uzito wote kwao.
Na hii ni athari mbaya katika athar za fitna, miongoni mwa athar za fitna sarfu an-nas 'anil ilmi wal ulama. Kuna watu wakawacha ahlul ilmi na vikao vya ahlul ilmi, wakawacha ulama na nasiha za ulama, na hili ni jambo la hatari sana, wal billah. Al-athar الثالث تصدر السفهاء. Athar ya tatu, kutangulia mbele katika mikao, wakawa wazungumzaji ni wao watu masafihi, wapumbavu. قال ومن آثار الفتن أيضا أنها يترتب عليها تصدر السفهاء. Katika athari ya fitan pia kuwa kinachofuata katika fitna na natija yake tasadduru sufaha, kutangulia mbele watu masafihi, watu wasiojua ilmu, watu wasiokuwa na heshima. Waman la ilma indahum waman la fiqha lahum fi dinillah, watu wasiokuwa na elimu wala fiqhi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatasaddaruna bilhamasati faqat, ukawaona waingilia lile jambo kwa hamasa peke yake. Ni wangapi tumeona katika fitan, aingia mtu hajifahamu ye mwenyewe, la sala yake wala saumu yake, ameingia na yeye pia yuko mbele, yuko mbele, hakuna mfano wake. Nakumbuka fitna ya Khawarij iliyotokea hapa kwetu Mombasa. Kuna baadhi ya vijana ambao tujuana, tuliishi na wao, tumekuwa na wao, tumeleleka na wao na tukiwafahamu vizuri sana. Mtu ambaye hakusoma hata madrasa akamaliza ibtidaia. Na wengi walikuwa watu wa namna hiyo. Wengi wao walioingia katika ile fitna walikuwa ni watu ambao hawana misingi ya ilmu ya kisheria. Kaingia katika lile jambo. Ghafla naona bwana kijana mmoja ninayemfahamu vizuri yuko mbele. Yeye ndio yuko mbele kabisa. Asikilizwa kwa nini? Kwa sababu ana nguvu, jimwili lake ni kubwa zaidi kuliko wenzake, basi akatangulizwa yeye. Sababu ana nguvu. Sasa yeye ndio anayepeleka wenzake. Safihi. Safihi. La yaarifu shay'an 'an al-ilm. Yeye ndiye anayeongoza. Tufanyeni hivi, tufanyeni vile. Twendeni tukavamie msikiti fulani, twendeni tukavamie. Niko mimi. Twendeni nimuone mtu asimame mbele yetu. Ikawa wale wenye nguvu kinguvu ya kiwiliwili na huku juu mashini yao ni ndogo, hao ndio wanaotangulizwa. Big bodies with small machines. Waambiwa hivyo. Jimwili kubwa lakini huku juu ajsamul afyal wa uqulul asafir. Akili ya ndege ndogo, jimwili kama la ndovu. Hao ndio wakao watanguliza. Mwisho wake ulikuwa vipi? Mwisho wake uko wapi leo? Ni wangapi katika watu ambao damu zao zilimwagwa? Wengi. Wengi katika vijana wadogo sana walikwenda katika ile fitna. Na unapowanasihi wakuchukulia kuwa wewe ni muoga, wewe hakuna kitu wajua wewe, muoga tu wewe. Oh, nyinyi mashujaa sio? Ah. Muona fitna ilipotokea mwisho wake ilikuwa vipi? Lakini ile fitna ilisababisha sufaha wakawa ndio watangulizwa mbele wazungumze. Yeyote ambaye ana hamasa zaidi atangulia mbele azungumze. Akiondoka huyu aje mwingine. Dhurriyatan ba'dhuha min ba'd. Idha halaka as-safih yati man huwa asfah minhu. Huyu safihi akiondoka yuaje safihi mkubwa kuliko yeye, ndio yuendelea kutangulia katika fitna. Fitna. Yatasaddaruna bilhamasati faqat biduni fiqhin fi dinillah wa biduni dirayatin, hawana ufahamu katika dini ya Allah wala hawajui, wa biduni anatin wala tuada, hawana utulivu na upole katika jambo la fitna.
Fayatasaddarun wayulquna al-ahkama juzafan, ondo songa mbele pale, kisha hukumu zatolewa juzafan, wanavyosema wengine ala al-hawa mubashara, wataka tu hukumu yake kadha, huyu kafiri, hukumu zatolewa namna hiyo na sufaha. ويقررون الأقوال ويرجفون ويتدخلون في أمر الفتيا وغيرها، وبينيش zile aqwal kiujinga ujinga, waingilia katika jambo la fatwa na mengineo mengi. Wahum la yu'rafuna bi'ilmin wala yu'rafuna bihilmin, hawajulikani kwa elimu wala kwa upole wala kwa akili rezini. Wala yu'rafuna birawiyatin, wala hawajulikani kuwa na ule utulivu katika mambo na kuyatizama kwa makini. Lakinnahum yadfa'uhum fi dhalika hamasatun tajurruhum ilayha alfitan, kinachowasukuma katika yale mambo ni hamasa. Ukamwona mtu hayumo lakini yeye pia andika nakala, ukiangalia mwanzo mpaka mwisho wakuta kuna makosa balaa balaa, si katika imla, si katika nahwu, si katika nini, vituko vituko nini. Hamasa imemsukuma aingie katika kuzungumzia fitna, kazungumza maneno hayaeleweki eleweki. Qawaid za ahlul bid'ah akaziweka, akatunga qawaid mpya katika fitna, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Kitokea fitna tu yazuka qaida, yazuka qaida nyingine na qaida nyingine, mbali mbali waziweka. Na hizi qawaid zichungeni zinazozuka wakati wa fitna, kama wanavyosema maulama, kama walivyofanya kina al-Halabi. Napozungumza na wanavyuoni wazua qaida, qaida hii qaida nini, ili maneno wanavyuoni yasipite. ولهذا يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في كتابه المنهاج: والفتنة إذا وقعت عجز العقلاء فيها عن دفع السفهاء. Tundeni maandamanoni, tundeni. Watu wanaingia maandamanoni, mara kaanza iba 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 mboga, iba tomato, iba sijui viazi, iba vitunguu, watu waiba mayai barabarani. Wale wenye akili waweza kuwazuia hawa pumbavu? Fitna inapoanguka, wenye akili hawawezi kuwazuia wapumbavu katika jambo lao. Lakini hili ni mtu alifikirie kabla halijakuwa, mtu alifikirie na aliwaze kabla halijakuwa. Walfitnatu idha waqa'at, wallahi maneno makubwa sana. Walfitnatu idha waqa'at ajaza al'uqala'u fiha an daf'i as-sufaha. وهذا شأن الفتن كما قال الله تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Fitna ikija yaenea, haiwasibu waliojidhulumu nafsi yao peke yao, waliodhulumu peke yao, la, itaingia kwa watu wote waliokuwemo na wasiokuwemo. Na wale ambao hawamo sasa, wenye akili hawawezi kuwazuia wale masafihi katika fitna kama hili. Wa idha waqa'at alfitna lam yaslam min at-talawuth biha illa man 'asamahu Allah, nas'al Allah 'azza wa jalla an yusallimana ajma'in. Fitna inapotokea hasalimiki kutokamana na uchafu wa ile fitna isipokuwa yule ambaye Allah atamuhifadhi. Allah tusalimishe sote kutokamana na fitna. Kwa fitna katika athari zake tasadduru sufaha. Na nyinyi angalieni katika fitna yote, utamkuta mtu ushawashauri wanaovioni katika jambo na unataka kulifanya, na hii ni fitna. Ah, kwani hii inahitaji ushauri? Mimi naweza kufanya tu hii bila ushauri wote. Ushauri wa kazi gani? Lakini huyo huyo mtu ilikuwa kabla ya hapo, pengine mtu akifanya jambo lolote mwenzake, ushashauri wanaovioni kuwa watakufanya hili jambo, bado sijasema. Sasa utakufanya vipi bila kushauri? Yeye akiingia katika fitna mtu kama huyo, wamuona hali yake imebadilika. Jambo fulani watakulifanya, hii ni fitna, ushashauri ulama, ili halihitaji ushauri wanaovioni. Oh, ile kaida sasa imebadilika. Kisha waingia katika kuwadharau wale wale, nahitaji nini mimi mwanzo kama hao si washauri. Kwa sababu gani? Ajua kuwa yule mwana wa chuoni akimuuliza Na mwenye elimu atakapomuuliza kile atakachoambiwa ni kinyume na vile anavyotaka yeye. Sasa hapo wewe tumia akili yako tuingie ufanye, jivurumize tu. Na wewe angalia vijana walioingia katika ukhawarij, ukiwauliza ni nani katika wanaovyuoni yuko na nyinyi katika haya, kimya. Tasadduru sufaha, watu wapumbavu masafihi wakaingia katika mambo makubwa kama haya. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah an yujannibana alfitan ma dhahara minha wa ma batan. Nas'al Allah an yuthabbitana ala alhaqq hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. نسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.